Viongozi wa mchezo wa volleyball kaunti ya Mombasa wametoa wito kwa viongozi wa mchezo huo katika ngazi ya kitaifa kuzingatia uwazi wa matumizi ya fedha zilizotengewa sekta hiyo. Akizungumza katika fainali za michuano ya Ali Gedi Dida iliyoandaliwa katika uwanja wa Changamwe, katibu mkuu wa mchezo huo kaunti ya Mombasa, Derrick Onyango, amesema hawaegemei upande wowote ila kusisitiza uwazi ili mchezo huo uweze kushamiri.
So itakuwa ni kalenda ambayo inachezwa kila mwaka, hii ndio mwaka wa kwanza inachezwa na specifically mwezi wa 8, wiki ya kwanza ya Agosti. So huu ndio mchuano. Kwa jumla generally volleyball kumekuwa na siasa mingi saizi ambazo zinaendelea kwa huu mchezo wa nyavu, ambao sisi kama wana Mombasa hatutake any side, tumebaki kuwa non-partisan. Yetu tunaamini uongozi bora na accountability. Yes, pesa ya umma ni mpaka ijulikane iko wapi, na mchezo wa volleyball lazima iendeshwe kwa ile njia inayofaa. So hatutaingilia kukaa upande wowote. Kitu ambacho tungehimiza ofisi kuu ya national ya NEC wakae chini wafanye kazi kwa ile njia inayofaa, na kama wote hawezi kutuserve watu wache, kwa sababu hawatufaidi.
Kwa upande wake, mfadhili wa michuano hiyo Ali Gedi Dida amesema wanalenga kuhakikisha kunaandaliwa michuano katika kaunti ndogo sita za kaunti ya Mombasa ili kueneza mchezo huo.
Nimeandaa katika hiyo volleyball kwa sababu nimeona vijana wengi hapa Mombasa wameingia mambo ile ya mihadarati. Vile vile kuna hiyo mambo ya insecurity katika hiyo Mombasa County sasa hii kidogo inatusumbua. Vile vile ni nani katika mambo ya sports, one of the factors that promote the national unity. Sasa hii kidogo unaonekana kuna hiyo ya mvutano kati ya serikali kuu na vijana. So ili sasa vijana, hata ile game tumeandaa hapa, kuna teams kutoka hizi forces kama Kenya Army wako hapa, tuko na timu ya Prisons wako hapa na Kenya Air Force wako hapa. Inamaanisha sisi sote wa Kenya tuko pamoja, ili tu wale wanatugawanisha ni wanasiasa tu. Kwa hivyo mimi naomba vijana tuwashiriki ile mchezo ya volleyball, haswa hapa kaunti ya Mombasa tuko na ofisi ambayo iko active, ina sponsor kila mwezi tournament ya volleyball, na tunaenda all six sub counties. Leo tuko hapa Changamwe, next time inshallah tunakuwa Likoni, na hiyo hivyo itakuwa rotation, kila sub county lazima tuipeleke.
Juhudi za Dida zimepongezwa na mwenyekiti wa chama cha Wiper eneo bunge la Changamwe, Polycarp Mandu, kwa kufadhili mchezo huo ambao umesaidia kuleta vijana pamoja kupitia michezo mbalimbali.
Na tunafurahia sana hasa kwa juhudi za Mheshimiwa Dida kwa mara kwa mara amekuwa mstari wa mbele kuleta vijana pamoja, ama ni kwa sababu ya sport. Tumekuwa na sport ya volleyball hapa, tumekuwa na tug of war hapa, tumekuwa na draft hapa, na tunashukuru kwa sababu kwa michezo hii yote vijana wamekuja pamoja, vijana wamepewa maelekezo, wamepata advices na wataenda na zawadi hali kadhalika.
Katika michuano hiyo, timu ya Wajia Airbase imewachapa Kenya Navy seti 3-1 upande wa wanaume, huku Kenya Navy ikiwachapa Hakika seti 3-0 upande wa kinadada. Ali Vincent, Benvin TV.